Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma, tuko hapa na mwanadada Fayvanny, watu wanamuita wengine, katika mtoko wa Idi. Leo tunafahamu ni Idi, ni picha fulani ambazo ameweza kupiga. Ni mdada ambaye anapenda sana photoshoot. Japokuwa ndo kigezo ambacho kilimpelekea Rayvanny kwa mara ya kwanza kwa ameachana, kwa sababu alikuwa anaomba pesa nyingi sana, alikuwa anaomba pesa nyingi kwa ajili ya photoshoot. Unajua dada huyu kweli, of course ukiangalia sasa hivi kama vile kanenepa sana. Japokuwa watu wanasema kwamba wao wana edit sana mpaka anaonekana kanenepa, hapana. Ukimwangalia mashavu, shavu lipo sasa hivi, mikono pia ukiangalia kanenepa, na hapa katokelezea kama mtoto wa Kihindi. Da, Rayvanny akimwangalia mtoto mpaka anachanganyikiwa. Rayvanny mwenyewe amekubali baada ya kumuona huyu mtoto kawaka kweli kweli. Licha kuwa mwanzoni alikuwa anaona anatumia pesa nyingi sana, anatumia pesa nyingi kwa ajili ya photoshoot. Lakini sasa hivi Rayvanny ameshakubali, ameamua kusurrender, amesema kwamba mimi mwanamke nakupenda hivyo hivyo. Lakini sasa hivi pia Fahyma ana pesa zake. Yaani pesa za kwenda kufanya photoshoot lazima atakuwa nazo, kwa sababu hata kipindi kile ambacho kaachana na Rayvanny, lakini bado tu alikuwa anafanya photoshoot. Kwa maana yake pesa anazo sasa hivi, si za kumtegemea tena mwanaume. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny sidhani tena anaweza kawa na shida na pesa ndogo ndogo, kwamba milioni 1 labda amekomba hela photoshoot labda 500,000 atakoswa Rayvanny. Hapana. Naamini Rayvanny pia pesa sasa hivi ipo. Kwa mtoto atakaenda kufanya photoshoot anafanya tu kama kawaida bila shida yoyote, pesa kwa sababu ipo. Mwanaume anatafuta, mwanaume anapambana kuhakikisha mwanamke wake anaishi maisha mazuri, mwanamke wake anavaa vizuri, anapendeza, vitu kama hivyo. Fahyma siku ya leo ni siku ambayo wanasherehekea siku ya Idi. Japokuwa walikuwa wanasema kwamba ulikuwa hujafunga bana wewe, kwa sababu tulikuwa tunakuona unavaa nguo ovyo ovyo, huvai hata nguo za kujistiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo ni siku ya Idi, amekumbuka, ameamua pia kushare na sisi, akaposti picha safi kabisa, akapendeza. Rayvanny pia namuona amekuja hapa aka appreciate jinsi alivyopendeza mwanamke wake. Yeye ameposti na kusema kwamba Idi Mbaraka. Fayvanny ameposti hizo picha na akasema kwamba Idi Mbaraka. Rayvanny akaja akasema kwamba ndio, ndio, ndio mpenzi wangu. Ndio, ndio mpenzi wangu, umependeza kweli kweli. Fayvanny akamwambia Rayvanny, wewe ndo my life, nakupenda sana. Huyu hapa anajiita ni Feti Mobeto akasema kwamba Fayvanny pamoja na Rayvanny nakupenda sana my way, nakupenda sana wifi wangu. Akasema kwamba unakojoa pazuri sana Rayvanny, kama Mhindi hivi. Yaani mwanamke kapendeza kama Kajoli wa Kihindi, yaani ni Kajoli wa Babati, roho ya kijana wangu Rayvanny, nakupenda sana. Basi kwamba takabalu amina wa mikum. Basi kwamba wewe mpenzi yanakupelekesha ushaga ya asi dini kwa sababu ya Rayvanny. Umepoteaga kitambo sana. Unampenda Rayvanny mpaka unaamua kubadili dini, mjinga wewe. Kwa sababu mwanamke hana dini. Pili, uhakika wa maisha ya Fayvanny na Rayvanny kuhusu imani zao huna, so wacha kuingilia maisha ambayo huyajui. Wanasema kama kinakuma vipi mwanao huyo bado wewe baada ya mwanao kubadili dini na kuwa kutoka kwenye imani aliyokuwepo nayo kwenda kwenye imani nyingine. Hicho kitu sisi Waislamu hatupendi. Nasema hivi nyewe mpoje? Mbona wakibadili kuwa Waislamu huwa mnafurahia sana? Au dini yenu ndo dini nyingi? Okay? Mambo ya imani jamani, sitaki kuyaingilia. Wasema my baby she so fine, I love you her, I love you so much. Wasema dada yangu kama umetoka leo Mumbai jamani, uko vizuri kama Muhindi fulani hivi. Huyu anaitwa Mrs. Chui Makibol. Wasema kwamba Rayvanny ndio alikuacha kweli. Hayo mwanamke ni mzuri sana. Yaani Fahyma wewe ni mzuri. Paula anaingia mara 15.6. Yaani hakufikii kwa chochote. Wasema recommended a move with one elements. Wasema kwamba Idi Mbaraka shemu wetu tunakupenda sana. Wasema Mrs. Chui asante sana dada, umependeza kweli kweli. Hongera mno, unaopiga mwingi. Wasema kwamba Idi Mbaraka tu my beautiful red, umeua sana mamangu, umeua sana. Wasema same to you my queen. Wasema kwamba katika sikukuu hii ya Idi umependeza kweli kweli. Wanasema umependeza mashallah, bi mzuri, Mungu akubariki akulinde. Wanasema kwamba Idi Mbaraka, Fayvanny huna baya my beauty. Wanasema kwamba wifi ya wetu, wifi wetu. Wanasema kwamba uende msikitini sasa, sio photoshoot. My shame darling, my shame darling. Chui ana mke mzuri sana, alafu sio mdangaji. Siku hizi anaposti sana Anaposti sana. Kwa nini uko kielele dadangu? Wasema wewe ni kazuri sana, isiyependeza mno. Mashallah, Mungu akujalie, Mungu akubariki, uko vizuri wewe mwanamke. Wasema kwamba anatafuta akaunti ya kununua jamani, matangazo ya biashara. Wewe unasemaje huyu? Umependeza sana mashallah, chimama yetu. Wewe ni mzuri sana, watakusema waseme, lakini wewe ni mzuri sana. Idi Mbaraka, mke wa Chui, hakuna mwingine zaidi yako Rayvanny, nakupenda sana Mrs. Chui. Wewe ni namba 1 kabisa. Wasema hata ujilembe vipi huwezi kumfikia Paula, si kwa utamu wala kwa fesi. Anakuzidi kila kitu. Wasema kwamba you're looking so beautiful, ni mrembo kweli kweli. Ewa, unajua kuvaa, unajua kupendeza, utafikiri wewe ni Mhindi. Umependeza mwaya, halafu nakupendaga mashavu yako ulivyo. Yaani umenenepa halafu kapendeza. Nakupenda sana, nakupenda mno. Sasa kama Makabul, action mtupu. Edi hiyo jamani. Ila hiyo nguo nyekundu zinakupendezaga sana wewe mwanamke, unakuaga vizuri mno. Wasema kwamba siri ya kupata nywele ndefu, asema nani anataka okay, matangazo ya biashara hawa. Huyu akaja pia akasema kwamba Idi Mbaraka ni Mrs. Chui, Rayvanny akaweka emoji ya love, lakini pia Fahyma akajibu hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba mnapendezana kweli kweli jamani, nyie mnapendezana, Allah awalinde muweze kudumu siku zote. Basi kama forever Mrs. Chui, Kajoli wa Bongo huyo, nakupenda nakupenda, yani sijui nisemeje tu jamani, kipenzi changu. Sema nini? Mungu akuweke sana kwa ajili yetu, tunakupenda. Asema Rayvanny na Fahyma, naomba mniahidi hamtaachana forever, kwangu itakuwa ni furaha sana. Wasema life ya kaka Rayvanny inazidi kuwa nzuri, kwa hiyo umeshaanza kupika. Wasema chombo ya Vanny Boy hii, Mrs. Chui pambe tu, wewe ni mbongo bahati mbaya, wewe ni bongo bahati mbaya. Halafu harufu ya ndoa inanukia, muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri sana. Wasema nani nimpe? Jamani. Anasema kwamba haya bana, haina shida. Sasa mambo yamekuwa mazuri kwa upande huu. Allah awajalie mdumu katika penzi lenu. Mwenyezi Mungu ni mwengi wa rehema. Mungu awabariki na Mungu awazidishie zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao. Usisahau kulike na comments. Daily uwe nasi kila siku kujipatia taarifa zetu kwa wakati. Vipenzi vyetu wanatugeza online. Tukutane baadaye kwa info nyingi nyingi zaidi. Ciao.